Ndugu wa Tanzania, jina langu naitwa Seif Kasim Kisauji almaarufu kama Babu wa TikTok. Juma lililopita Baraza la Sanaa la Taifa lilinipa adhabu ya kutokana na video clip iliyoonekana mimi nikikiuka maadili ya Mtanzania. Nimeipokea adhabu hiyo kwa mikono miwili. Pamoja na kupokea adhabu hiyo, naomba kuchukua nafasi hii kuwaomba radhi kwanza serikali yangu ya Tanzania, BASATA, na kwa watu wote waliokwazika na video ambayo ilinionyesha Babu wa TikTok nimerekodiwa na kusambazwa. Kwa tafsiri yangu niliona ni sehemu ya kawaida ya sanaa, na hasa sisi watu wa pwani. Na nimekuwa nikifanya hivyo vitu nikiamini mashabiki zangu wanafurahia na wanaburudika. Hata hivyo, baada ya kuitwa na BASATA nimejifunza kuwa maudhui kama yale ni madhara kwa jamii na yanakatazwa kutokana na mwongozo na maadili kwa BASATA. Kwa mara nyingine tena naomba radhi wote waliokwazika na klipu zile na waahidi kuwa hazitojirudia. Aidha, nimeona kuna watu wanachukua klipu zangu za zamani wanazisambaza kwa sasa hivi. Nataka niwahakikishie, baada ya tangazo la BASATA, babu yenu hajarekodi video hata moja. Kwa hiyo wanaofanya hivyo naomba waache mara moja, kwa sababu nia ni kujenga. Wasiniharibie mahusiano yangu mimi na walezi wetu BASATA. Nawapenda nyote. Mimi Babu wa TikTok kwa sasa nakuja kivingine, na naomba BASATA wafikirie kunipunguzia adhabu, kwa sababu nia ni kujenga, sio kubomoa. Nawapenda nyote, kazi iendelee.